Okay, ni ALASIRI Lounge na ni wakati wa kuzungumza na mgeni ambaye tupo naye katika siku hii ya leo, na kawaida yangu bwana, ndani ya ALASIRI Lounge nikiwa na Betty Omara hapa, yeye ndiye ana jukumu la kuweza kumkaribisha mgeni
Hakika
au sio?
kabisa. Sawa kabisa. Kama ambavyo tulizungumza hapo awali kwamba tutakuwa tukizungumzia swala la vijana kushiriki katika uchaguzi hasa katika serikali za mitaa, uchaguzi wa serikali za mitaa katika mwaka huu, lakini pia uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwakani, na tayari tuko naye hapa mgeni ambaye ni Godson Kitomari ambaye ni mratibu wa AYLF Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambaye yuko hapa kwa ajili ya kujadiliana swala la vijana kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu. Karibu sana Godson Kitomari.
Asante sana.
Habari za leo?
Salama kabisa.
Okay, tunaanzi
Naam, karibu pia bwana, na mimi nakukaribisha.
Asante sana.
Haya baba.
Shukuru Mungu.
Wanasemaje chuo kikuu Dar es Salaam,
Tunausemi tunaendelea kupambana na harakati za masomo.
Vyema kabisa.
au sio?
Yes.
Na huku harakati za vijana nazo zikiendelea
Yes.
vizuri sana bwana.
Sana.
Nimesoma hiyo AYLF.
Yeah.
Labda utuelezee kidogo ina maana gani, na maana tumeona wewe ni mratibu.
Sawa sawa. AYLF ni kirefu chake ni African Leadership Forum. Ni forum ambayo inajumlisha vijana kutoka vyuo vikuu mbalimbali, na lengo la forum hii ni kutoa mafunzo ya uongozi kwa vijana, na tuko na aina tano za uongozi ambazo AYLF tunazitoa, na ya kwanza ni Transformation Leadership.
Okay.
Tunafundisha vijana uwe kwa mfano uongozi ambao ulikuwa ndani ya Yesu wa Nazareti alikuwa na transformation leadership, kwamba kiongozi unakuwa na impact kwa jamii na kutengeneza watu wengine, sio ukitoka wewe mradi tu umetoka hamna mtu mwingine,
Yaani ukitoka wewe wawepo watu wa kukurithi watakaoendeleza harakati.
wawepo watu wa kurithi. Yes, yeah. Lakini pia tuna servant leadership, uongozi wa kiutumishi.
Sawa sawa,
Sio kiongozi anakuwa mtawala, lakini anakuwa mtumishi wa watu, anatumika kwa ajili ya watu. Na so watu wamtumikie, yeye anatumikia watu.
sio watu wamtumikie. Okay.
Na tunazo pia aina nyingine kama authentic leadership pamoja na Ubuntu leadership na nyingine nyingi.
Okay, sawa. Kupitia mada ambayo tumeitanabaisha hapa kwa mtazamaji wetu wa ALASIRI Lounge kwamba nafasi ya vijana kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu na uchaguzi mkuu hapo mwakani. Hili kundi la vijana ambalo ninyi ndio mnaliongoza jukwaa hili lina nafasi gani?
Kundi la vijana lina nafasi kubwa sana katika jamii, maana tukiangalia kwa Kiafrika au Tanzania tunasema kijana anaanzia umri wa miaka 18 hadi 36. Na tukiangalia kwa asilimia kubwa ya idadi ya watu hata hapa nchini wengi ni vijana, na hata ukiangalia kwenye bara la Afrika asilimia 75 ya population yetu ni vijana. Kwa hiyo vijana wana mchango muhimu sana katika swala zima la kushiriki katika masuala yote ya kisiasa, ya kijamii, kwa sababu wao ndio idadi kubwa na jamii inawatazama wao kama watu ambao wanaweza kuleta mabadiliko katika jamii.
Okay.
Okay, sawa.
Umesema una nafasi kubwa katika nini?
Wana nafasi kubwa hasa tukizungumzia katika swala zima la ushiriki katika swala la siasa. Kwa sababu population kubwa ni au idadi kubwa ya watu ni vijana. Hawa vijana akitoka kwenda kwenye uchaguzi, kusimama kwenda kupiga kura, ana uwezo kupitia ile kura yake tu kuleta mabadiliko katika jamii, yale mabadiliko ambayo anayataka yeye, sio kukaa tu analalamika. Lakini kwa sababu akitambua nafasi yake, kwa sababu yeye ndio kundi kubwa katika idadi kubwa ya watu, ana nafasi ya kuleta mabadiliko. Lakini huyu kijana akitoka kwenda kugombea nafasi mbalimbali ambazo yeye akikaa anaona nafasi fulani, anaona kuna watu kabisa anawaona hawa watu, mimi nikikaa pale naweza kuleta impact fulani. Kwa hiyo anapotoka, anaposimama kwenye ile nafasi, akaenda kwenye ile nafasi, yeye kama kijana ana wajibu mkubwa sana, sababu tayari anayo maarifa makubwa na Ana uwezo mkubwa wa kusimama kwenye ile nafasi.
Sawa kabisa.
Okay.
Kwa uzoefu wako Godson, ambao umekuwa mratibu sasa,
Naam.
umeona mwitikio wa vijana uko vipi kwa sasa? Wanaelekea ama bado wako nyuma? Lakini kama wako nyuma, unadhani nini hasa ambacho kinawafanya wao yaani wazuilike au wajizuie wao kushiriki katika masuala haya ya uchaguzi?
Sawa sawa. Kwa mtazamo wangu na ninavyotazama, vijana bado tuko nyuma sana, haswa kwenye masuala haya ya siasa, kufuatilia siasa, kwa sababu tunaweza kusema jambo la kwanza mila za kwetu za Kiafrika na za Kitanzania
Mm. Mm.
zimetufundisha kuwa ni wanyenyekevu na kwa wazee wana hekima, na pengine kijana anafikiria kwamba na yale zile mila jinsi ambavyo zimetoa kwamba uongozi unaendana na umri. Kwa hiyo ana nafasi ya kufanya maamuzi kwa habari ya maisha yake, kwa sababu anafikiria kwamba nitakapofikisha miaka fulani ndio nitakuwa kwenye ile nafasi. Lakini pia tukiangalia kuna notion kwamba ili uweze kuwa kiongozi lazima uwe na hela, lazima uwe na hela.
Mm. Mhm.
Kwa sababu lazima uwe na
Lazima uwe na fedha,
Mm.
fedha.
wanawaza hivyo.
Ya, lazima uwe na kiasi fulani cha fedha ili uweze kusimama, hata mambo mengine yakishindikana basi upenyeze chochote kitu.
Unajua kuna msemo wa Kiswahili unasema penye udhia penyeza rupia, msemo ambao sio sawa sawa huu, ndio unahamasisha masuala haya ya mlungula.
Penyeza rupia. Yeah. Yeah.
Ehe.
Lakini pia hapo zamani kipindi nakuwa kidogo, nasikia kuna watu wanasema ili uweze kupata nafasi haswa labda kwenye ubunge, labda kwenye nafasi nyingine, lazima kidogo upite kule kwenye mambo ya kishirikina. Kwa hiyo mtu watu wajenga notion, kuna watu ambao hawaamini yale maswala. Kwa hiyo wanasema ili niwe kiongozi lazima nipite, niende kupita kwenye huko, na mimi imani yangu hainielekezi kwenda huko. Kwa hiyo anaona mimi siwezi.
Mm.
Kwa hiyo anaendelea kukaa chini, aendelee kusubiri au hana tena ule mwamko.
Mm. Okay,
Okay.
Yeah.
sawa kabisa. Na kupitia jukwaa lenu nini hasa ambacho mnakifanya ili sasa kuweza kuwahamasisha vijana waweze kuwa na hiyo ari?
Yeah.
Hasa kuelekea huu uchaguzi wa serikali za mitaa.
Hasa tu, yes. Mm.
Kupitia jukwaa letu tunayo dhima kubwa ya kuwaelimisha vijana kwa habari ya kujitokeza kwenye uchaguzi, haswa kuanzia kwenye zoezi la kujiandikisha piga kura, lakini pia zoezi zima la kugombea nafasi zilizopo.
Mm. Mhm. Mm.
Kama hapo awali nimeshasema kwamba vijana tumeshakuwa na ile notion kwamba na utamaduni wetu wenyewe umetujengea kwamba umri, uongozi unaendana na umri. Kwa mfano hizi nafasi za serikali za mtaa zilizopo sasa hizi, labda mwenyekiti, balozi, vijana wengi wameshaweka nani kichwani kwamba zile nafasi ni kwa ajili tu ya watu ambao labda wana umri fulani.
Eh.
Kwa hiyo sasa sisi dhima yetu kubwa ni kuwahamasisha vijana wajitokeze katika zoezi zima.
Umemkumbuka mzee mmoja nini?
Acha tu kumkumbuka. Sasa mimi nachukulia mfano tu wa umri wangu, alafu wewe ndio mwenyekiti wa serikali za mitaa, alafu sasa nakuletea, inakuja kesi ya mahusiano baina yangu mimi na mke wangu.
Eh. Mke wako.
Naam.
Changamoto inaanzia hapo ujue.
Sawa.
Ehe.
Lakini tuangalie kuna swali linaitwa, kuna dawati la jinsia, lakini pia na ustawi wa jamii.
Ndio.
Hayo mambo kwa asilimia kubwa wanahusika nayo kule.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo lengo langu labda mimi nikiwa katika ile nafasi ninaweza kukupeleka kwa wale, kwa sababu wale ndo wanahusika na hayo mambo na ndo watatoa msaada mkubwa kwako.
Na misingi tu ya demokrasia inamruhusu kijana wa umri wako kugombea.
Yeah.
Kwa hivyo demokrasia inakubeba bila shaka iko hivyo.
Yeah. Yes.
Sasa pamoja na yote, kuelekea uchaguzi huu wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu hapo mwakani, unafikiri ni zipi ajenda za vijana hasa kupitia jukwaa la vijana?
Naam. Ajenda kubwa za vijana kupitia jukwaa letu sisi ni kutamani kuona mabadiliko katika nyanja mbalimbali za uongozi, kwamba tuone vijana sasa wakichukua nafasi mbalimbali zilizopo, sababu tunaweza tukarudi nyuma kidogo ndani ya bara letu huku la Afrika.
Mm.
Tukiangalia nchi moja inaitwa Burkina Faso, unamwona mtu mmoja alikuwa anaitwa Thomas Sankara, alikuwa ni kijana. Na huyu ni moja ya kijana ambaye aliongoza kwa muda mfupi sana, miaka 4, lakini Burkina Faso ilipiga hatua kubwa sana katika nyanja zima ya maendeleo, na mpaka mwisho wa siku aliuawa kutokana na harakati tu za hapa na pale za kisiasa. Kwa hiyo tunatamani kama vijana tunatamani mabadiliko katika sekta nzima ya uongozi, kwamba tuache sasa kuona vijana wakiwa wanalaumiwa kwa masuala mbalimbali. Kwa sasa tuwaone wao wakiwa kwenye zile nafasi watafanya nini pia ili kuinua vijana wengine, kwa sababu tunaamini kijana akishapata nafasi ana uwezo mkubwa wa kuendelea kutengeneza mazingira kwa ajili ya vijana wengine ili waje huku juu.
Okay.
Yeah.
Kwa kawaida bwana, kuna baadhi ya vijana kama hivyo umezungumza, umetupa ari ya kwenda, au mimi sio kijana bwana.
Naam.
Umetoa ile ari ya vijana kwenda kugombea nafasi hizo za serikali za mitaa na wakipata nafasi kwenye uchaguzi mkuu, lakini uthubutu haupo. Kama jukwaa la vijana AYLF, mnachukua dhima gani sasa kulifanya hili kwa vitendo kuhakikisha vijana wanapata nafasi za uongozi?
Naam. Dhima na jukumu letu kubwa kama nilivyokwisha kusema kwamba ni tunaendelea na program za kuwaelimisha vijana, kwa sababu ili uweze kuwa kiongozi bora na kiongozi thabiti lazima uwe kiongozi ambaye una maarifa ya kile ambacho unakwenda kukifanya. Kwa dhima yetu kubwa sisi AYLF ni kutengeneza vijana kupitia kuwapa elimu mbalimbali kwa habari ya uongozi.
Okay. Naam.
Godson, naona hapa tumezungumzia hasa upande huu wa tunamtengeneza kiongozi, lakini pia yule ambaye labda hataki kuwa kiongozi naye ana nafasi kubwa sana katika ushiriki wake kwenye uchaguzi mkuu au uchaguzi huu wa serikali za mitaa.
Naam.
Naye mnamjenga vipi katika kujua kwamba nafasi yake ni muhimu sana ama ushiriki wake ni wa muhimu sana kwenda kuchagua kiongozi ambaye anahitajika?
Huyu mtu tunatoa elimu ya uraia kwa ajili ya kuhamasisha vijana pamoja na watu wote hapa nchini kujitokeza katika zoezi zima la uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi ambao unaokuja. Elimu ya uraia inajumuisha pamoja na kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, lakini pia kujitokeza katika masuala mazima ya kampeni, kusikiliza na kupima sera za wale ambao wanagombea, na mwisho wa siku afanye yeye maamuzi. Huyu nimesikiliza sera za mgombea A na B, kwa hiyo nitakapoelekea kwenye kupiga kura najua A ananifaa au B ananifaa. Kwa hiyo na swala jingine tunaendelea kuhamasisha wananchi, kwa sababu tunaweza tunakaa tu tunalalamika kwamba tunahitaji mabadiliko, lakini kama tunahitaji mabadiliko kwenye nyanja mbalimbali, je, wewe kama wewe umewajibika? Uwajibikaji wako binafsi kama mwananchi, uwajibikaji wako kama mwananchi ni kwenda tayari sasa kupiga kura. Mwisho wa siku umeshapima hoja za wagombea wako, sasa ni kwenda kujitokeza kwenye kupiga kura. Sio umeenda tu kwenye kampeni alafu mwisho wa siku umekaa tu nyumbani ujitokezi kwenda kupiga kura, alafu mwisho wa siku unakuja kulalamika, ya kutoa lawama.
Kutoa lawama.
Sawa, kwa dakika moja tu kama mratibu wa AYLF, ongea na vijana kuhusu kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu.
Naam. Rai yangu kwa vijana kwamba tujitokeze kwa wingi kwenye kuanzia mchakato mzima wa kujiandikisha, wa kugombea nafasi mbalimbali za uongozi ambazo zilizopo katika huu uchaguzi wa serikali za mitaa, hata uchaguzi wa mwakani, kwa sababu tunapojitokeza tunapata fursa kubwa, tunatengeneza fursa kubwa. Mfano tukiangalia nchini Uganda vijana wako sehemu kubwa ya maamuzi. Kwa mfano kuna wabunge wanne katika bunge la Uganda, kuna wabunge wanne vijana kutoka kila mkoa, lakini pia kuna baraza la vijana na watoto. Naona kwa ule mfumo mzima wa maamuzi unapokuja unamshirikisha huyu kijana katika kutoa maoni na mawazo yake ili kwenye mchakato mzima wa utungaji na utengenezaji sera ya taifa. Kwa hiyo vijana watakavyojitokeza kwenye hizo nafasi za maamuzi, lakini pia kupiga kura, tutapata kile ambacho tunakihitaji ambacho ni kubadilika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Sawa sawa. Okay, shukran sana Bwana Godson.
Asante sana.
Waambie tunawapa salamu sana AYLF pale Chuo Kikuu Dar es Salaam.
Sawa sawa, asante sana.
Okay, ni Godson Kitomari huyu mratibu wa jukwaa la vijana AYLF Chuo Kikuu pale Dar es Salaam, na hayo ndio ambayo amekuja kutukumbusha vijana na dhima juu ya kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu 2024, kadhalika na uchaguzi mkuu hapo mwakani.